Poa. Sisi kama timu Sonko SRT tunasema poleni kwa msiba, na tuko hapa juu yenu, na tunaombea Mwenyezi Mungu awape nguvu ya hii safari kwenda na kurudi, si ndio? So Marangi
Haya, boss amesema pole, ni asubuhi sana, hataki kuwachelewesha. Ameniambia niwapeleke pale huko muonane saa hii Kisonga. Haya, tunaweza enda tu.
iko sawa, tutafuata huyu, tutafuata movement na movement, tutafuata huyu wote.
Yeah.
Yes.
Wako wapi?
Wako hapa sasa.
Wasichelewe.
Yes, sir.
Oh, habari yenu? Poleni sana eh.
Asante sana.
Poleni sana. Mnaenda mpaka wapi?
Naenda Rongo.
Oh, Rongo. Rongo ni Homa Bay.
No, Migori County, Rongo Sub County.
Migori.
Rongo Sub County. Ah, sawa sawa, basi sitaki kuweka ndio muende mapema. Lakini hamjalipishwa kitu mochari.
Pale wajua tuli transfer body, tumetransfer body from city to Chiromo.
Nimelipa Chiromo.
Sasa tu
Siku ya kwanza nilipa ya City na Chiromo pia nimelipa.
na walitulipisha hata niko na message 35,000.
Pesa ngapi? Pesa ngapi? How?
Eish.
Kuna kitu si sawa inaendelea.
Yeah, I have the messages. I paid 15, 35, a total of 35.
No, hiyo ndio refund because nilisema na meet everything.
Okay.
Expense yote ilikuwa chini yetu.
Okay.
Yeah, just hold it. Ampigia Jawe na namba yako. Jawe.
Halo,
Jawe. Hii bodi ya anaitwa nani marehemu?
Vincent Ogutu.
Vincent.
Vincent Ogutu.
Vincent.
Ilikuwa chini yetu.
Yes, sir. Ilikuwa chini ndio nilipa 16,300 City Mochari wakapeleka Chiromo.
Ehe.
Alafu baada ya kupeleka Chiromo nikauliza wamepangaje, wakaniambia hapa ingine chama inawapatia. Ndio unaona hata sanduku sijapeleka, walisema nisilete.
Lakini sasa mimi
Kuna mmoja kwa Kupa Kenya ya.
nililipa masanduku 21 plus ya Mathare.
Yes, sir.
Na hii sanduku pia nilikuwa nimeilipa kwanza, tulilipa ile expensive. Kwa nini hujaniambia hivyo niitishe pesa yangu?
Walisema aje wenyewe za family, kuna mmoja wao kwa chama ya Kupa inawapatia sanduku.
Is that true?
So niambie mheshimiwa asilete sanduku, ndio ile ilikuwa ulipe jana kwa mama.
Walikupatia
Lakini sasa wewe uliwacha nikalipa masanduku zote za wale walikufa Kasarani siku ile ya baba body view nikalipa. Kwa nini hukuniambia ndio hiyo washalipa familia, nichukue hiyo pesa hata isaidie familia mali nyingine kwa chakula nyumbani?
Yes, sir. His Excellency wako niambia jana, nikiwapigia niwaambia nataka kudeliver sanduku, ndio hao wenyewe wakaniambia usilete. Chama ya Kupa imetupatia, ni hao wenyewe walichelewesha.
But hizi vitu lazima uwe unapanga na familia. Kama wanakomitia kanisani una engage team yetu, wanaenda kukaa na familia kwa
mimi
Yes, sir.
manyumba zao.
ndio chairman
Na hata niko na chama wa komiti hapa.
committee. Yeah.
Mshawahi kuongea na huyu?
Ah, bado
Si unaona chama hapo umeanguka mtihani kwa sababu niko na chama wa komiti na hiyo mambo unasema hajui.
committee.
Kwa hivyo
Makupa walilipa 15 na tuka
Mdosi huyo chairman alinishikanisha
we are working in partnership with Kupa pia.
top up. They paid 15.
unaona huyo chairman,
Hata tunajenga mochari na wao Mombasa Road.
His Excellency huyo chairman alinishikanisha na demu mwingine. Mimi nilikuwa na communicate na huyo demu alinipatia juu hata tena nikimpigia yeye mwenyewe ndiye alinishikanisha na demu.
Sasa ni mama bibi
Aya, ndio wako hapa wote,
Yeah.
mjane
nimekuwa speaker.
Yes, sir.
Niko na wote, niko na widow hapa
mjane.
Yes, sir.
na niko na chama na komiti, haina shida. Shida ni kurejelea hiyo makosa umefanya. So in future unapanga na familia.
Nikamuuliza hata chairman, His Excellency, Uliza chairman, nilikuwa napigia baba ya marehemu simu kila siku akiwa nyumbani.
Sasa unaona nimelipa Yeah.
Muulize chairman kila siku, hata juzi nimeenda niongea na
Baba ya marehemu yuko nyumbani, nyumbani.
Haya, wacha uongee na chama lakini uko na makosa.
babake akanipa namba ya chairman.
Wacha uongee na chama kidogo lakini uko na makosa, atakwambia makosa yako saa hizi.
Sawa boss. Sawa boss.
Sasa baba ya mwenye amefiwa ako nyumbani.
Ndio mimi nilikuwa na communicate na yeye kila siku, ndio baadaye akakupa namba yangu na wakanishikanisha na msichana mmoja nilikuwa naongea na yeye.
Tumelipa sanduku, tumelipa sanduku 35,000.
Huyo ni mjane sasa.
Yes.
Kwa saa hii tulilipa, Kupa ililipa 15,000 na sisi tuka top up 20.
Sasa hao ndo waliniambia jana nikitaka kuleta sanduku usilete, Kupa Kenya ndio inatupatia juu mmoja wetu kwa chama. Ndio nikapewa namba yako jana, lakini mbeleni nilikuwa na communicate na wote as a family. Jana wakanipa namba yako. Wakati nilikuwa naleta sanduku wakaniambia ni deal na Kupa ambaye wako partnership na sisi pia.
Haya, hakuna shida. So nita refund pesa ya sanduku, bora ile yangu nishalipa kule apewe credit.
Okay.
Haya.
Baba ya marehemu alienda nyumbani, sisi ndio tuko hapa, ni sawa tu.
Aliniambia ndiye akanipa namba yako.
Okay.
Haya, Jawe, hao wamefiliwa, ina haja confusion mingi, makosa ni yako, unakubali tu makosa kuregelea ndio mbaya.
Sawa sawa. Okay boss.
In future unapanga na familia za marehemu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya, unajua tupigie Kupa pia in future maiti unajua tunajenga na wao mochari pale at Mombasa Road, eh?
Yes sir.
We are working in partnership with them.
Yes sir.
Hebu unaweza mpigia umwada hapo? Unajua kwa kupiga conference call?
Hata nijaribu, naweza kupa namba yake watu, wewe mwatu.
Haya, haya. Wacha ni ngoja, haya, ngoja, ngoja, ngoja. Juu simu yangu iko ndio huyu jamaa alichukua simu yangu asubuhi anaitumia. Wacha nione add. Kupa ndio. Haya, alafu hiyo wacha nipigie mwenye sanduku pia. Sasa atupatie credit note.
Yes sir.
Unajua hana pesa ya kurefund sasa hii. Nilikuwa nimelipa 35,000 hiyo sanduku yao. Wacha nimpigie atupatie credit note dakika moja.
Sawa sawa, lakini yes sir.
Ndio tuelewane tu hapa sasa hii. Tusiwe confusion na wao wamefiliwa.
Okay.
Niko na bosi yao hizo sababu. Jawe, hebu mpigie na yako, alafu Jawe. Jawe.
Yes sir.
Hii namba na labda amelala, mpigie na yako alafu utani add wewe. Wacha nipigie mwenye sanduku.
Sawa sawa, alafu.
Alafu sasa itabidi hiyo pesa yao wamelipa Chiromo to refund.
Yes sir.
Alafu hiyo ingine tunafanya na kupa pamoja, tutajua tutapigana mahesabu, sawa. Alafu nini, haraka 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 tunachelewa.
Boss asemaje? Na ile familia unajua wanakuja sasa kuangalia sanduku ile ingine wanawasaidia ya mawakili.
Leo tunazika mwili ngapi?
Leo mbili.
Gani na gani?
Kuna Evans Kitchen nimekupigia simu. Walikuwa watatu wa mwili wako watu wakangema wanakungojea, wakaonashika wakaniambia chukua ni mbali zaidi, watu waende wataongea na wewe na simu.
Evans Kitchen ni Kasarani pia, alikufa Kasarani pia.
Ya Kasarani ile ilikuwa city moja, wanasema kwao ni mbali sana, ni
Sasa macho.
Haya.
matope. Ndio maana walikataa gari yetu wakachukua pro basi.
Okay, umelipa mochari yao.
Mochari yao nilipa 26,800 na sanduku bado ni wapatia.
Haya, kwa hivyo hiyo wao wako sawa.
Yes sir.
Haya, hao wanaweza enda watangulie, tutawatumia njiani. Tutawatumia kwa njiani. Utanipatia namba yao, tutawatumia njiani mbele mbele.
Nishakutumia hata tayari.
Haya, wacha tuchukue hii credit ya hii sanduku sasa hivi.
Okay.
Wacha hiyo sanduku ndio isipotee, watupatie credit note tutaitumia na mtu mwingine because hivyo ndio wanaleta mchezo, pesa inapotea. Boss, habari yako?
Sawa boss.
Umelala. Haya, Sonko hapa eh?
Ndio, okay.
Haya, ile sanduku ya kuna sanduku tulilipa ya Migori, kuna ingine ya Homa Bay, tukalipa ile ya Luanda. Hizo zingine zote zimeenda. Tulilipa zile tano za bodi za Kasarani, tulilipa kuna ile tulilipa 30,000 ya
Ni Vincent Ogutu.
Vincent Ogutu ya Migori, ya Migori.
Migori.
Ehe.
Hiyo sanduku utapata haijachukuliwa na hatutachukua kwa sababu familia ya marehemu walishanunua sanduku yao.
Okay.
So siitishi refund, lakini tunaomba utanipatia credit notes
Okay.
because tunasaidia watu wengi.
In future.
So tutabadilisha tu jina ya msalaba, ya, tunakupatia jina maybe marehemu mwingine tu, ile tutasaidia.
Okay.
Kwa hivyo hatutachukua hiyo sanduku, ambia watu yako.
Okay,
Kitu tunataka tu kwako ni credit note, ujue uko na pesa yetu sasa 30,000.
okay.
Asante, pole kusumbua. Ah, sawa, hiyo tumemaliza. Imebelea tuende hasara. Ah, nipate receipt ya Chiromo ile pesa umelipa. Ama message ya M-Pesa ya Chiromo.
Message nikutumie.
Nataka ku no, hata nikiona tu, si unajua siku hizi.
Oh. Yes.
Pole
Imepigwa na nini? Unaona hii ni 20 alafu hii 15.
Chiromo 20,000. 35,000. Ah, ile imeconfirm, acha nikurefund hiyo.
Isaidie familia mahali ingine, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Nimesema nitalipa hiyo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35. Haya, hii nimerefund sanduku sababu sisi hiyo milioni 5 ilikuwa chini yetu.
Okay.
Itakuwa makosa niambie watu nafanya alafu tena familia ifanye.
Tumeshukuru sana. Tumeshukuru.
Sipendi kudanganya watu.
Tumeshukuru. Tumeshukuru sana. We will acknowledge.
Sio pesa
To acknowledge kwa mazishi.
alafu hawa njiani tafuta kila mtu asitumie hiyo hiyo saidie familia nyumbani kwa chakula. Hawa njiani mimi mwenyewe nitawapanga.
Okay.
Kwa basi mko na watu wangapi?
28 sasa.
Tuko watoto
Wako 30, wako 30.
28 30.
30.
Ah,
Yes.
Pia
kuna kwa basi
Plus
mtanipeleka kwa basi pia.
liko 28 na kuna gari ndogo imekuja kuna 4.
Nyinyi mko ndani ya basi ama mko ndani ya wapi?
Tulikuwa ndani ya basi.
Haya, basi ni mzuri wa basi wengine ndani ya basi ndio msisote mara mbili, kuja kwa basi nje msichelewe na wasote nyote pamoja njiani.
Nimeangalia.
Okay.
So wale kwa basi ndio kwa basi na wafuata huko. Ndio to save time.
Haya, kujeni.
Tena tu hapa.
Cheni hapa kujeni.
Twende hapa kuna njia.
Twende, pita, kuja kuja kuja.
Waingia kwa basi nani?
Mimi lazima nimwangalie.
Hebu kujeni, tokeni tufanye hivi. Watu wote watoke. Pole pole mshike moja moja.
Pole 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 pole.
Soko kuna mvua
Pole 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 pole.
Asante sana.
Bodi
Basi kama
Nini ile pande? Nini ile pande?
habari yenu tena. Kwanza poleni kwa hii mambo. Tutafuatilia maneno ya Vincent. Tukimaliza mazishi chama atakuja tupange vile tutaenda kotini kutafuta justice. Kwa hivyo nyinyi mtaenda salama. Naona mvua inanyesha, mko na watoto. Ile 35,000 kuna makosa imetokezea. Ilikuwa tumesema hizi mwili yote sisi tutasaidia.
Okay.
So 35,000 imelipwa Chiromo, nimeregeshea chama.
Chama.
Ya transfer city mochari hiyo nililipa. Sanduku pia ilikuwa tumenunua.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu kanisa imetoa, tumepata credit note. Kwa hivyo chama hivyo kupoteza wakati, tutafanya utaratibu. Hiyo pesa nimerefund itasaidia wa nyumbani.
Ni kweli.
Hawa wote nitawatafutia kitu, kila mtu yake ya njiani na watoto.
Okay.
So kila mtu ikimpea yake ataingia kwa gari. Lakini tuongoze, tufanye maombi tu, alafu tuwapee Mungu mwende safari sasa.
Okay.
Maombi tu, mtu mmoja aombe. Tuweke Mungu mbele ya kila kitu kile tunafanya.
Tuombe.
Yeah. Tutoe kofia.
Mungu Mwenyezi Muumba, twaja miguuni pako asubuhi ya leo tukiwa na wingi wa shukrani. Asante kwa kututoa kwa usiku wa giza, tumeona asubuhi njema. Ingawa tuna huzuni Baba, ulisema kwa Biblia ya kwamba msihuzunike kama wale wasiojua. Mungu wetu, tumekubali, tunataka kuondoka kusafiri kwenda sehemu ya kaunti ya Migori. Naomba ya kwamba Mungu wetu tuongoze. Sande tuko na hapa na Mheshimiwa Mungu wetu Baba, umpatie hekima na kulinda wana wako jinsi alivyo, na umfunguliwe mibaraka. Hapoondoka Baba, tumeacha safari hii mikononi mwako, tangulie mbele, kizuizi cha mwovu shetani uondoe. Tukifika tukiwa kwa ulinzi wako mwema, tutakushukuru.
Na hata na wale wenye wanaomboleza kama sisi, Mungu wetu, wape faraja na uwatie nguvu ya kipekee. Zidi ukuwa nasi, utuunganishe na upendo na umoja, na hata ingawa tunalia, utakuwa pamoja nasi hadi mwisho, na ni katika jina la Baba tumeomba.
Amen.
Amen.
Haya, mvua inanyesha, wale wako na watoto wakuje mbele. Watoto.
Watoto.
Mama na watoto wakuje wakuwa kwenye mvua inanyesha. Haya. Mami, hii ni yako ya njiani eh.
Wala basi kama endeni kwa nyuma ya mzazi.
Lakini wacha nipatie mtoto yake pia. Nipatie watoto pia.
Toka hapo, toka hapo.
Watoto pia ni baraka. Haya, hii ni maziwa ya mtoto. Haya. Mama mwingine, haya, hii ni yako ya njiani. Toto. Toto. Toto anajua pesa kweli? Toto anajua pesa? Haya, toto. Hii yako. Haya. Wengine twende haraka haraka mvua eh. Hiyo ni yako njiani. Usisumbue ya pesa ya hii ni yenu njiani, mtakula kitu njiani.
Tupande, tupande, pandisha, panda, tupande. Pande.
Migori ni mbali sana.
Pande.
Migori ni mbali sana. Haya. Pia sababu ya mvua.
Moja moja mkiingia. Tuingie madam.
Hiyo ni yako njiani eh. Mami, hiyo ni yako. Wewe umetuombea tena kupatia pia. Amen. Njiani.
Mdogo sana.
Ako wapi?
Mdogo sana kwa gari.
Kwa gari. Hii ni ya maziwa ya mtoto. Na usikule ya mtoto eh. Hiyo ni ya maziwa. Haya, wewe utakuja kuniona chama nikupange hiyo mambo ya kotini sawa. Kwa wale watu wanakufa wanakufa hivyo. Haya.
Songa tu huku ndo tuingie
Pole pole.
pole. Songa tu hivi, songa tu.
Ni majenzi msisumbue familia eh.
Songa tu.
Kila mtu ana kitu yake njiani ya chakula, hapana kusumbua watoto.
Twende huko, twende hivi, twende huko, twende huko kabisa.
Kila mtu akona yake njiani.
Twende huko kabisa.
Kila mtu akona yake njiani ya chakula.
Tupite huko mama, twende hivi.
Sasa tumetoa burden kwa familia sasa.
Tupite hapo.
Hata mimi I'm not looking for it. This is my work.
Very good, very good, very good.
Wadi yangu kwa recognize huko na huko nje ni sawa.
Haya, twende wengine.
Ingia.
Mjane mjane ndo huyo.
Oh, widow. Widow bado nitakuona kando wewe, usikuwe na wasiwasi. For now shika tu hii ya njiani, sawa? Mkirudi ona chama ni mkuje tuonane. Sawa? Expenses mbili tumekumalizia, si ndio? Haya.
Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto eh? Haya, wacha huyu pia apate yake ya mtoto. Ah, mtoto hii ni yako eh?
Sema thank you.
Na usikunywe pombe. Haya, si ndio tumemaliza. Sasa mpaka na chama. Wewe hujapata? Bado. Haya.
Oh, brave.
Driver pia chukua ya njiani.
Wewe pia ndio tusi.
Namwambia tu.
Sawa.
Ndo mwambie.
Ngoja nikupange allowance yako. Lakini wewe umetoka wapi?
Simama tu nikupige
Umesafiri wewe jana?
Utanitumia.
Siaya.
kama nitapata
Bodi tu ya Kasarani.
Nishapata. Naomba kupiga.
Umefika lini jana usiku? Umelala vizuri? Shika yako njiani. Haya, pita pita sababu ya mvua.
pesa ngapi
SRT tuongeze pia kando pale.
Itabidi nipige moja double.
Haya, kuna nyesha, kuna nyesha.
Sawa.
Umepiga?
Eh.
Haya, chairman.
Sawa.
Sawa.
Umesave?
Wangapi? Sawa. Sio mazishi imeenda mzuri. Haya.
Tumeshukuru.
Haya. Haya, mimi mwende salama.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Mwende salama.
Ndio tukirudi.
Asante. Tukuje tutafute mawakili wazuri. File case.
Tumeshukuru sana.
Sawa. Na msiogope,
Ha?
Wewe ndio niko na wewe
niko nyuma yenu.
Tunaenda mzee.
yeah.
Haya, sawa, wanakuja watu watu wangapi wanasafiri?
Bwana Gavana, asante sana.
Mnaenda nyote, mnaenda? Wewe unaenda?
Shukrani.
Unajua nisipopata nimekupatia allowance, kama hauendi tutakosana.
Tunaenda wote sawa.
Ukijua uende unaacha unabakia mtu anachukua hapa.
Asante.
Haya, sawa. Haya, mimi mwende salama. Haya. Sawa, kwaherini eh. Haya. Sure, now both the families ziko sawa.
These are the last bodies of the deceased wale walikufa Kasarani. The last two bodies today being a Sunday zilikuwa zinaenda leo. Moja ni hii imeenda hapa nje saizi ya Vincent Otieno Ogutu ambaye inaenda kuzikwa Rongo, Homa Bay, a resident of Umoja, Kangundo Road. Now the other body, due to time, imetangulia. They were waiting for me pale Kangemi, but I'll just call the family, pia wao ni wapange. Ya the late Evans Onyango Kiche. Hii inaenda kuzikwa Homa Bay. Evans Onyango Kiche inaenda kuzikwa Homa Bay. Without wasting time, wacha nipigie bibi ya marehemu ndio pia isikae tumewachia mzigo while we promised to cater for everything. Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Sonko.
Sonko, yes.
Huyu ni widow, ni bibi ya marehemu Evans Onyango Kiche.
Yes.
Ah, sawa sawa. Mmefika wapi sasa?
Tunaelekea Narok.
Oh, haya sawa sawa haya. Mochari kwa nimelipa. Kuna kitu mmelipishwa mochari?
Eh.
Kuna kitu mmelipishwa mochari?
Ah, tukunilipwa.
Nilikuwa nimelipa kila kitu eh.
Yes, thank you so much.
Na sanduku pia nilikuwa nimenunua.
Yeah, nimeshukuru sana, Mungu akubariki.
Amen, amen.
Nitaomba tu nitakutafuta nikitoka kwa matanga.
Mkotoka kwa matanga mami, mrudi ukuje na familia.
Yes.
Tupange sasa vile tutachukua hatua kisheria tupate justice ya bwana yako. Niko nyuma yenu na poleni sana. Mungu aweke roho ya bwana yako mahali pema peponi.
Asante sana.
Mko wangapi hapo? Sikuwapia pesa njiani. Mko wangapi kwa gari?
Kwa gari we are around 33.
33 eh?
Yes.
Aya, na kutumia M-Pesa kila mtu mpatie ya njiani eh, ndio wasi tumie pesa ya budget ya familia.
Yes. Okay.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nikutumia kwa hii namba.
Hiyo ya Safaricom.
Aya, sawa sawa eh.
Sawa sawa.
Muende salama.
Asante.
Aya. Make sure everything is okay. Aya, sasa ndio hiyo M-Pesa nakuwekea eh. Ingia kwa simu yako.
Yes.
Na leo ni Sunday. Ndio nakuwekea sasa, iko na leo niko chini Sunday. 431, 431. Aya. Ndio hiyo inakuja. Usionyeshe namba yake kwa simu. Kaa kando kidogo. Piga hizo mauji, piga hizo mauji, usionyeshe namba yake kwanza. 07. Wote ni wangapi mami?
Okay, I was around 35 there.
Aya, nitakuwekea zaidi kidogo.
Yes.
Ingine ikusaidie wewe. Nakuwekea 50.
Sawa, asante mama.
Unaitwa Brenda Adongo.
Yeah, Brenda Dog.
Aya, hebu ngoja kwanza tu confirm imeingia. Huwa sipendi kudanganya Wakenya mimi nikisaidia watu. Hebu confirm kama imeingia kwako Brenda Adongo. Confirm kwa message kama unaona message uniambie. Angalia message.
Yeah, it's already there.
Imeingia eh?
Yes.
Aya, sawa sawa basi msafiri salama eh?
So thank you.
Aya, mkimaliza mazishi mkuje mnione.
Thank you so much.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Sawa.